Watu wachache wasijikusanye pale Nairobi na kufikiria ati hao wanasema maneno hao peke yao ndio wanajua kuongea. Hata hao wananchi wa hapa Bomet wako na maoni, na maoni yao ni ya maana kama hiyo yenu kule Nairobi. Usijidanganye ati mnakusanya watu 2,000 3,000 hapo Nairobi, mnavuta bangi na kusema Ruto must go. Hiyo ujinga yenu muache bana. Siku ile hata sisi tutasimama na tuseme tuko na haki yetu, ndio mtajua kwa nini kanga hana manyoya. Hii ni nchi ya demokrasia na uongozi wa nchi yetu inachaguliwa kupitia kwa kura. Maneno hii mnataka kutuletea ati ya kusema ati unaweza enda kutoa mtu ambaye amechaguliwa na Wakenya, hiyo ni kujidanganya. Na nimeshangaa hata ati mpaka viongozi wengine kama hii mama Chemolgong anaitwa Martha Karua, Ati anatuambia oh, hata sio lazima tungojee 2027. Wewe unatisha nani wewe? Wacha tukwambie, ile ukora ulifanya 2007 ukanyang'anya Raila, sisi hapana hiyo. Wewe wacha hiyo ujinga yako. Kama uko na sera na unafikiria unaweza kubishana na Rais William Ruto, wewe zunguka Kenya, enda Mandera, enda Mombasa, enda Turkana, kuja hapa Bomet, ongea na wananchi, alafu kura iamue. Lakini ingine ya kuona kuona mnajaribu kutuletea hapo akina Kalonzo sijui na nani, hiyo maneno hakuna. Na unajua hii watu wanaona William Ruto kwa sababu anapambana na taifa la Kenya na mashida ya Kenya, wanafikiri amesahau siasa. Saa ile Ruto ataanza siasa, hakuna watu ya kushindana na yeye hapo. Hakuna. Hiyo ni kama kushindana na Probox na V8. Hakuna kitu hapo mnatuambia. Hakuna watu ati tunasema nyinyi tunashindana nyinyi. Hata nimeona huyu wa Munyoro ati ako kule Amerika. Na ningependa kuambia hata President Trump, kama uko na dawa ya akili, patia hii wa Munyoro kichwa yake ipone. Hii mtu hii maneno anaongea kichwa yake mimi naona haiko sawa sawa. Mtu akiamka, ho, hii imefanyika. Wewe hati unatisha sisi ni Mau Mau. Mau Mau ya wapi na tumbo imeanguka kiasi hiyo? Wewe unaweza nani wewe? Sisi tunajua kama ni mlima, kila mtu ako na mlima ya kwao. Kenya ni yetu sisi wote. Hatutaki maneno ya uchochezi na kuvunja mali ya watu na kufanya sijui nini na nini. Mnafikiri ati nyinyi peke yenu ndio mko na sauti. Mimi ningependa kusema kwa sababu sasa tuko na IEBC. Nimeona hata Kalonzo ameanza wasiwasi. Sasa wewe Kalonzo ulikuwa unajipiga kifua juzi. Wakati IEBC imetangazwa tayari umeanza wasiwasi ya kusema oh, sijui ni ya nani. Hii sheria ya IEBC mimi na Kalonzo na wengine tulitengeneza pale Bomas. Yeye mwenyewe alikuwa ndani. Wakati sheria imepitishwa, IEBC commissioners wameletwa, Kalonzo ameanza kutapatapa tena na kusema oh, hajui nini. Kama umeogopa wewe sema nimeogopa, ungojee 2032 bana. Upambane na sisi wakati tutakuwa tumefika. Hii ya William Ruto wewe uwezani, sitaki nikudanganye. Hii si size yako. Size yako ni kina sisi ambao vile tunakuja ndio pengine tutapambana na wewe. Kwa hivyo mimi ningependa niseme ya mwisho, viongozi wetu wa kanisa, nataka niwaombe kabisa, muombee taifa letu la Kenya, lakini msiingie kwa siasa. Mzungumze kama manabii wa ukweli ambao kazi yao ni kuelekeza taifa katika njia ya kupona. Msiwe katika nyinyi ndio mko katikati ya nchi ya migawanyiko. Hii nchi kwa sasa inapitia changamoto kubwa sana, na si ati kwa sababu kuna shida sana. Kama ni matatizo ile iko kwa Kenya, hiyo matatizo ilikuwa haijakuja na William Ruto. Ile kelele iko ni kwa sababu watu wameona William Ruto amepambana na agriculture, sasa maneno iko vizuri. Amepambana, amepata pesa ya barabara, contractors wameanza kurudi kwa site. Amepambana na mambo ya SHA, sasa SHA inafanya kazi kwa mahospitali. Hawa wameona akipewa nafasi atafanya mambo mengi, itakuwa vigumu kushindana na yeye. Ndio maana unaona wameamua kumletea kelele na sarakasi. Tunataka kumwambia rais wetu, keep your eyes on the ball. Do not be distracted by the noise of a few idiots who don't know what they want for this Republic of Kenya. You were granted the mandate by the people of Kenya to lead this country to prosperity and nothing else but to make us a prosperous nation. Let us be a country that is governed by the rule of law, not the rule of man.
Sisi kama wabunge wa Kalenjin tunasema mambo ya ukabila ikome. Na wale watu ambao wanafanya maandamano, ni sawa kufanya maandamano, ni sawa kufanya maandamano, lakini sasa wewe kijana, wewe ukipatikana ukienda kupora mali ya mtu mwingine, Ni kweli kwa serikali iweze kukubalia wewe ubomoe nyumba ya mtu ambaye anasomesha school fees na hiyo mambo, wewe ubomoe na uchukue mali yake? Sisi tunasema serikali iweze kuweka hatia vizuri sana. Wale watu ambao wanapora mali ya wenyewe wawekwe ndani, wahukumiwe, na pia ambao wanafanya biashara vizuri waweze kufanya biashara yao vizuri.
Tukamuondoa tukampeleka nyumbani. Alienda hakuenda? Alienda hakuenda? Na baada ya kumtoa ameenda kutengeneza kikundi cha wakabila. Hadi saa yote wakiamka asubuhi wanaongea maneno ya William Ruto. Mwanaume anaongeanga aje kuhusu mwanaume mwingine?